Kuwin. Pia mwezi wa tatu tunaikamata sisi wenyewe mashabiki, kwa sababu tunaonesha sisi ndio pengine tuna uchungu zaidi namna ya kuziandaa timu. Kwa hiyo hata mechi hapa tulishika sisi mashabiki, tumeweza kuwinda.
Hii hapa ni furaha ya muda mfupi. Yaani hii furaha ni ya muda mfupi, hii haiendelei. Na kama
Nataka nikusaidie kuwajibu.
Na kuongezea, tumesikia cha kuongezea cha kuongezea tukuambia kwamba
Siku zote
Sasa,
sisi tumejiandaa, umenielewa? Yaani hii haishii hapa. Tunawasubiria, tumejiandaa, ni msimu huu tunafunga mwaka, tumepiga mashabiki, tumepiga na dada zao, umenielewa? Kama alivyokuambia ndugu yangu kwamba sisi mashabiki ambao tuna uchungu na Simba Sports ndio tunashika kila eneo, kuanzia masteward mpaka benchi la nini, kamati ya ufundi ndio tunashika sisi. Kwa hiyo msimu unaokuja 2026 mwezi wa tatu, hawa kaka zao hawa tunataka kupiga goli nyingi tu, umeelewa?
Mustafa,
Wewe unagawa utamu.
Ngoja.
Alafu ufunge nani?
Mustafa.
Hiyo nazungumzia Hiyo waha tunasema nyingine.
Wewe anagawa utamu.
Hiyo ni nyingine kaka. Nakwambia hivi.
Hiyo ni sayari nyingine.
Alafu sasa
Kapu la pointi tatu, kapu lenu, pointi tatu zetu.
Mpaka watoto wanafaidi. Wewe ufunge nani?
Nakwambia hivi. Mustafa William. Tarehe 1 mwezi wa 3 mwakani.
Utamu mwingine.
Mkinifunga ili kapu mlichukua mlichome moto.
Ah, kapu hatulitaki, tunataka hizi pointi tatu.
Mlichome moto.
Kapu hatuna shida nalo.
Mlichome moto.
Tunataka pointi tatu.
Mlichome moto.
Tuna shida na pointi tatu.
Nakwambia.
Kidogo, tuchangie kidogo.
Wewe kama watoto wadogo tu unawapa utamu.
Unajua sometimes
Watoto wadogo unawapa utamu.
Ila shida kwamba ni kitu kimoja, yani wanagawa utamu sehemu nyingine, alafu sisi wakubwa wanashindwa.
Mtu mkubwa kama Yanga Afrika, shida kuchukua utamu.
Shida kwamba hao yani wanagawa utamu sehemu nyingine, alafu sisi wakubwa wanashindwa kutugawia utamu.
Mbona utamu wa leo mmeshindwa kuchukua au ni utamu mchungu?
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa.